Karibu katika Mseto Plus ya leo Septemba 19, dakika kadhaa za kutazama taarifa mseto kutoka pande mbalimbali za dunia. Jina langu ni Fatuma Hussein, nyuma ya kamera ni Goodluck Gustav. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA imenunua rasmi timu ya mpira wa miguu ya Tabora United mara baada ya kukubaliana na uendeshaji wa timu hiyo kumiliki na sasa inatambulika kama TRA United Sports Club. Taarifa ya TRA inakuja wiki kadhaa mara baada ya mitandao ya kijamii kuripoti jambo hilo lililokanushwa vikali na viongozi wa timu ya Tabora, akiwemo mkuu wa mkoa wa Tabora Paul Chacha ambaye ndiye mlezi wa timu hiyo. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na idara ya elimu ya mlipa kodi na mawasiliano ya TRA leo Septemba 19, imebainisha kuwa timu hiyo inashiriki ligi kuu ya mpira wa miguu ya Tanzania ni ya walipa kodi na Watanzania wote, na kwa sasa itabaki katika mkoa wa Tabora. Taarifa hiyo imeongeza kuwa TRA United Sport Club pamoja na kuwa ni timu ya mpira wa miguu ambayo itatoa burudani kwa walipa kodi na Watanzania kwa ujumla, pia itakuwa na malengo mbalimbali ikiwa ni pamoja na kuhamasisha ulipaji kodi wa hiari, kutoa elimu ya masuala ya kodi na umuhimu wa kulipa kodi, pamoja na kueneza ujumbe wa uzalendo na uwajibikaji wa kodi kwa maendeleo ya taifa. Majukumu mengine ni kuendeleza vipaji vya michezo nchini, kuimarisha uwajibikaji wa kijamii kupitia michezo kwa kuongeza ajira kwa Watanzania katika sekta ya mpira wa miguu kama inavyofanyika na timu ya mpira wa miguu na mamlaka ya mapato katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Aidha, TRA imeomba ushirikiano wa wadau wote wa timu hiyo ili kutimiza azma ya taifa ya kujenga uchumi imara kupitia ulipaji kodi wa hiari. Majeruhi wawili kati ya 11 waliokuwa wakipatiwa matibabu baada ya ajali ya basi la abiria na lori iliyotokea Chemba mkoani Dodoma wamefariki dunia, hivyo kufanya idadi ya vifo kufikia 11. Ajali hiyo iliyotokea alfajiri ya jana Alhamisi Septemba 18, 2025 na kusababisha vifo vya watu 9, watano wanaume na wanne wanawake. Mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma, Dr. Ernest Ibenzi amesema majeruhi wawili wamepoteza maisha wakati wakipatiwa matibabu. Miongoni mwa waliofikishwa hospitalini ni mtoto mdogo wa umri wa chini ya mwaka mmoja ambaye ndugu wameshamtambua na kumtaja mama yake kuwa ni miongoni mwa majeruhi 9 waliofikishwa katika hospitali hajitambui. Akitoa taarifa kuhusu ajali hiyo jana Septemba 18, kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma Garus Hyera alisema chanzo ni uzembe wa dereva wa lori aliyehama upande wake wa kushoto na kwenda kulia, hali iliyosababisha magari hayo kugongana uso kwa uso. Vyama vya wagombea wawili wakuu katika uchaguzi wa rais nchini Malawi vimejitangazia ushindi na kuibua shutuma kutoka tume ya uchaguzi ambayo bado haijatangaza rasmi matokeo hayo. Maafisa wa chama cha Malawi Congress Party cha Rais Lazarus Chakwera na wale wa chama cha Democratic Progressive Party cha mpinzani wake Peter Mutharika waliandaa mikutano tofauti ya waandishi wa habari na kusema wagombea wao wameshinda. Tume ya uchaguzi nchini humo imesema imehesabu zaidi ya asilimia 99 ya kura, lakini haijatangaza matokeo yoyote. Mwenyekiti wa tume hiyo Annabel Mtalimanja amesema tume hiyo haitaharakisha mchakato wa usimamizi wa matokeo kwa sababu baadhi ya viongozi wa vyama vya siasa na wagombea wanatoa shinikizo. Amevitaka vyama hivyo na wagombea wao kuheshimu taratibu za kuhesabu kura. Malawi ilifanya uchaguzi wake Septemba 16 mwaka huu, ambapo Rais Lazarus Chakwera anapambana vikali na rais wa zamani Peter Mutharika. Wagombea wengine 15 wakiwemo rais wa zamani Joyce Banda wanachuana pia katika mbio hizo za kuingia ikulu ya Malawi. Mwisho ya Mseto Plus ya leo. Jina langu ni Fatuma Hussein, nyuma ya kamera ni Goodluck Gustav. Tukutane tena wakati mwingine.